Fupi ni kwamba maandalizi yote ya safari yameshakamilika, advance party imeshatangulia na kuandaa ratiba na taratibu zote za timu kufika na namna ya kufika na namna gani ya kuishi kwa kipindi chote takriban siku 4 tukiwa pale Cairo. Tunataraji kuondoka alfajiri ya tarehe 3, kwa maana ya kwamba leo tunalala, ikifika majira ya saa 8 usiku tunaanza safari ya kuelekea uwanja wa ndege. Tutaondoka uwanja wa ndege wa Julius Nyerere majira ya saa 11 kuelekea Misri kwenye mchezo wetu wa marudiano. Tunataraji kuwa na mashabiki wasiopungua 17 ambao wamejilipia wao wenyewe nauli zao, visa zao pamoja na hoteli huko ambako wanakwenda. Tunachokifanya sisi kama Simba ni kufacilitate usafiri wa ndani, lakini kama haitoshi kuwasaidia ni hoteli gani wafikie kwa ajili ya masuala ya usalama na kuwa karibu na timu yao. Na ubora huo tunakwenda kuutumia tena katika mechi ya marudiano tuweze kupata matokeo. Niwaombe mashabiki wa Simba wale ambao wamekufa mioyo, niwaambie tu kwamba vita bado haijakwisha. Aishi Manula aliumia akiwa na timu ya taifa ya Tanzania kwenye mechi zile za FIFA Series, na baada hapo alikarejea Tanzania akaenda kufanyiwa vipimo na madaktari wa Simba Sports. Atatibiwa kawaida na atapona kwa mujibu wa daktari wa Simba Dr. Edwin Kagabo. Amesema kwamba ameumia katika eneo lile lile la nyama za paja, lakini matibabu ya sasa hayatohusisha kufanyiwa upasuaji, yatakwenda kutibiwa kawaida na atapona. Na kwa mantiki hiyo ni kwamba atafanyiwa matibabu na atakuwa nje ya dimba kwa kipindi kati cha wiki 4 mpaka wiki 6.